Yesu ni wangu wa siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwiriwe, mwiriwe. Ya, namshukuru Mungu wangu kuwa mahali hapa. Mungu ni mwema, anaendelea kuniwezesha. Ni mengi tu anaendelea kunitendea sana, na ndio maana namshukuru kabla ya yote. Na nashukuru watumishi wa Mungu kunipatia huu muda mchache kuongea na kanisa. Mungu awabariki sana watumishi. Bila kukawia, tunaenda kusoma maneno ya Mungu. Ni mtanisamee kidogo, yaani macho yangu ni hatari. Nikikuwa nasoma venye haviko, kama kuna Biblia we unielewe tu. Ya, ndio maana nimeleta hii simu. Hii tala haitoshi, na wakati naenda nikawasha tochi ya simu ili nione mzuri. Ya, tunaenda kusoma maneno ya Mungu na maneno yetu ya jioni ya leo, kichwa cha neno tutaongea kwa ajili ya habari za mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu katika kisima na akapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na hayo maneno yana vipengele vingi sana, lakini mimi zaidi nitasimamia kwa ajili ya maana ya kisima na faida ya kisima. Bwana asifiwe.
Amena.
Ya, hizo habari zinaongelea mambo mengi, gisi hizo nchi mbili ziliingia eko mafarakano, wafalme mpaka wakagawana, wengine wamoja wakaenda Yerusalemu, wengine wakabaki huko Samaria, na Wasamaria wakabaki wanaabudu miungu, wakajengewa ng'ombe, lakini wenye walikuja Yerusalemu waliendelea na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Lakini sitaenda huko, na ukitaka kujua hizo habari sana ili upate kuingia mpaka kwetu tutaanzia, utasoma katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 12:6 mpaka 29. Utaenda somea nyumbani muda wote, utapita unaelewa. Lakini kama kisi nimesema, nitaongelea habari za mwanamke Msamaria na kisima. Bwana asifiwe.
Amena.
Faida ya kisima na mwanamke Msamaria. Tunaenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Yohana 4:4 mpaka 7. Yohana Mtakatifu 4:4 mpaka 7. Mwenye ameona hapo kwa Kirundi atusomee. Yohana 4:4 mpaka 7.
Yohana igice ca 4 ku murongo wa 4 kugeza kuri 7, amajambo y'Imana aravuga ngo: yumva akwiye guca i Samariya, nuko ashika ku gisagara c'i Samariya citwa Sukara, hafi y'umusozi Yakobo yahaye Yosefu umuhungu wiwe. Kandi aho hari iriba rya Yakobo. Yesu ananijwe n'urugendo apfa kwicara kw'iriba. Hari nk'isaha 6. Haza umugore w'Umusamariyakazi kuvoma. Yesu aramubwira ati: umpe utwo kunywa, kuko abigishwa biwe bari bagiye mu gisagara kugura indya. Uno niendelee au ni malizia hapo sasa?
Umefika 7. Ruka uende 21 mpaka 24. Hapo hapo.
21 hadi 21 kugeza 24 aravuga ngo: Yesu aramubwira ati: nyizere nyina wanje, igihe kija kuza, si kuri uyu musozi canke i Yerusalemu muzosengera Data.
Mwebwe musenga ico mutazi, tweho dusenga ico tuzi, kuko agakiza gaturuka mu Bayuda. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Acha nijaribu kusoma. Sura ya 4 inasema, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, na nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Samaria. Naona tunaona matatizo ya macho, nimezidisha hapo. Tunaruka 21. Mtanisamehe. Mara 21. Nilipoteza kama nani ya. Yesu 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnamwabudu mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba atawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunaenda kuzungumzia habari za mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria, kama vile neno la Mungu limesema, yaani walikuwa hawaelewani wala hawajichanganyi kabisa. Lakini hiyo siku, kwa sababu ilikuwa siku yake ya huyo mwanamke kupata wokovu, alikutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa Yesu amechoka, amekaa amepumzika hapo kisimani, mwanamke Msamaria akaja hapo kuchota maji, akamkuta Yesu iko hapo kisimani. Yesu akamwambia, naomba unisaidie maji, kwa sababu ni mambo yalipitika mababu na wababu na wafalme. Yule mwanamke aliona kama ni maajabu, akamuuliza, inakuwaje wewe Msamaria na mimi Myahudi, nitakupa maji aje tu, na sisi hatuchangamani wala hatuelewani wala hatuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alikuwa alishamuona na alishamjua, lakini yeye alikuwa bado hajajua ni nani anayezungumza naye. Yesu aliendelea kuzungumza na mwanamke Msamaria, akamwambia nipatie maji. Akamsii, naomba unisaidie, wewe unisadiki, unipatie maji nikunywe. Mwanamke Msamaria aliendelea kujieleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mimi napenda kama najua huko unanielewa, inabidi uitike amen. Hapo ndio tutakuwa pamoja. Sawa ndugu zangu. Yesu, kwa sababu hiyo siku ilikuwa ni siku ya yule mwanamke kupata wokovu.
Katika mazungumzo yake, ukiendelea kusoma hiyo nafasi kushuka hizo habari za Msamaria na Yesu, kwa jinsi ya maelezo ya ule mwanamke Msamaria alipata kufunguliwa na akapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea huko wanakuambia wakati alienda najieleza, wakati alienda najieleza na Yesu akaenda namwambia alivyo, tabia zake, mwenendo wake, akakuja kukumbuka kumbe yule Masihi mwenye tulikuwa tunasikia, na alimwambia Yesu tunategemea huyo Masia ndio atakuja kutuambia kinachoendelea. Na Yesu akamwambia huyo Masia mwenye uko nasubiria ni mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hayo yote nayo niambia, hata huyo mwanaume unaye sio wa kwako. Bwana asifiwe. Na akapata kufunguliwa. Na neno la Mungu linasema huyo mwanamke Msamaria alirudi mjini akaenda kutangaza habari za Yesu, amekutana na Yesu. Na neno linasema wale watu wa Samaria wote walikuja wakamfuata Yesu. Bwana asifiwe. Na wakasikia injili ya Kristo, na injili ikapenya katika mji wa Samaria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo nilikuwa naenda tu juu juu kwa sababu napenda leo nizungumzie kwa ajili ya kisima. Faida ya kisima. Huko kote nimeenda juu, tuanze tujue tuone wapi kumeishia. Na faida ya kisima ni faida gani? Yesu alikuwa kisimani. Mwanamke Msamaria alikuwa na lengo, alitoka nyumbani akawa na lengo la kwenda kuchota maji kisimani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Msamaria hakwenda bure tu, hakwenda kule kisimani bila malengo yoyote. Lengo lake ilikuwa nini? Kuchota maji. Na wakati alienda na hilo lengo kisimani, na ndipo hapo alikutanana na Yesu. Bwana asifiwe. Na wakati alipokutanana na Yesu hapo kisimani, yale malengo ya kuchota maji ikampatia na nguvu za kuongea na Yesu, naye akafunguliwa akapata wokovu. Bwana asifiwe. Na kupitia wokovu wake, kwa sababu aliona ukuu wa Mungu mbele zake katika kisima, akarudi mjini kwenda kutoa habari za Yesu. Bwana asifiwe. Na wale wenyewe walikuwa wamerudi nyuma, wamerudishwa nyuma na mababu zao na wafalme, na wakachongewa ng'ombe ndiyo Mungu wao, walipata kufunguliwa. Bwana asifiwe. Na wokovu ukapenya ndani ya mji wa Samaria. Bwana asifiwe. Jioni ya leo ndugu yangu, nataka nikwambie kisima chetu ni kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Kisima cha Mkristo cha kuchotea maji ili upate baraka na upate mahitaji na ufunguliwe shida zako unazo ndani ya maisha yako ya mwili na ya kiroho ni kanisani. Bwana asifiwe. Ukisoma maneno ya Mungu hapo juu, hizi habari za mwanamke Msamaria, gisi walikosana wafalme wakagawana, wakarudi nyuma. Hiyo kurudi nyuma ya Wasamaria inafananishwa na sisi wa Kristo. Uko Mkristo ndani ya kanisa unarudi nyuma. Wewe ukitoka kanisani, ukitoka katika kazi ya Mungu, ukitoka katika huduma zilikuwa unafanyizia Mungu, wewe ni kama Wasamaria. Yaani unaitwa mpagani. Unakuwa unaabudu miungu. Unakuwa unajiendesha jinsi unataka kwa sababu umeshatoka kanisani. Bwana asifiwe. Unakuwa unajiendesha. Hata siku za leo unakutana mtu kama mimi leo hapa niko nahubiri neno la Mungu, niko najiita niko Mkristo, mimi ni mwimbaji, nasema namwimbia Mungu, naomba. Lakini leo nikiingia katika udhaifu wa kiroho, natengwa, naenda huko nje, nasahau kama nimekosea, nirudi kanisani, nitaanza kujiendesha. Roho itaniambia kuwa huru sasa. Kama ni kuvala shenete vala, kama ni kutia marangi kumakucha tia, kwa sababu nimeshatoka ndani ya kanisa na kuwa naendeshwa na nguvu za kipagani, nguvu za shetani. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Habari za kisima, ukiangalia watu wengi ndani ya Biblia katika kisima wamepata mafanikio mengi. Na Wakristo, ukikuwa ndani ya kanisa, sio kuwa ndani ya kanisa tu, mtu wowote, hata mtu ananipita pale akasema nasikia hapa huko kanisa anakuya, kuna saa alikiwa na lengo la kusikia muziki, wala iko na anakia tafuta wanawake au anakia kufanya nini. Lakini kama uko ndani ya kanisa na malengo ya kusema niko ndani ya kanisa na mwabudu Mungu, nafanya kazi zake kwa roho na kweli, kama jinsi neno la Mungu limetuambia, yaani hapa ni kisima utachota mengi. Bwana asifiwe. Unaendelea kumbana huko na mashida mengi, unakumbana na matatizo, unakumbana na vibazo vingi, lakini kama uko ndani ya kanisa kwa malengo ya kumwamini Mungu, ya kumwabudu Yesu na kusema kwake kuko kila kitu, kisima hapo utachota. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha niwapatie mfano. 2015 nilipata matatizo makubwa sana yenye nilikuwa sijawahi hata, nilikuwa naona kuma movie huko ma Nigeria wakati ya makarashika kule. Mnakumbuka ile makarashika? Ndio nilikuwa naona vitu vinatokea, nadhani tu ni movie. Lakini hiyo movie mpaka leo niko na ienda hemu. Nilipata matatizo makubwa yenye niliona hivi sitaishi. Kwa sababu nilikuwa na mume wangu kipenzi mwenye alikuwa ananidekesha mpaka leo sijui kutembeza gari juu ya kudekeshwa kwa mume. Sijui vingine vya kubenki, hawezi kuniambia kitu. Ingekuwa sina mtoto wangu wala mwelekazi wangu, kuna sasa vya benki nisingevijua. Kwa sababu kila kitu alikuwa anasema usifanye, usifanye, usifanye. Lakini jaribu ilinikuta, nikaona dunia inaniegamia. Lakini ningekuwa siko ndani ya kanisa, sijui kama ningekuwepo mpaka leo. Kama sio kufa ningekuwa nishaenda ovyo. Bwana Yesu atuhurumie. Ndani ya kanisa ndiyo kisima cha Mkristo, kwa sababu hapo ukija na malengo, unasikia maneno ya Mungu na kweli unasema mimi niko hapa kwa ajili ya kusikia maneno ya Mungu ili nibadilishe, utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaishi ndani ya hiki kisima, hapa Yesu kwenye anaishi anatuhitaji kutusikiliza, wewe unakuja kanisani bila malengo, hiki kisima hakikuhusu. Hakikuhusu. Na ndio maana utaishi miaka nyingi uko hapa kanisani, lakini hauna majibu yoyote. Haubadiliki. Wewe ni ule ule. Hata watumishi wanahubiri, mara uko hivi, mara unataka kubali, kinyonga, unabadilika. Kwenye kuko vere unaingia unakuwa vere, kwenye kuko rushi uko rushi, kwenye kuko blue, kwa sababu umekuja katika kisima bila malengo. Yule mwanamke Msamaria alitoka nyumbani kushota maji, alikuwa na lengo ya kushota maji. Hakufika pale kisimani kuzurura, hakufika pale kisimani kuleta umbea, yuko napiga umbea, alikuja kushota maji. Na ndo hapo hapo, kwa sababu alikuja na malengo na akapata wokovu katika kisima hicho. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ndugu yangu, kama unaishi miaka mingi huko kanisani, hauna malengo yoyote, nataka nikukumbushe kisima cha wewe Mkristo ni hapa kanisani. Na ukikuwa ndani ya kanisa na uko na malengo, hata ukumbane na majaribu ya kila aina, utasimama, kwa sababu ndani ya kanisa unapata maneno ya Mungu, inakutia faraja, inakutia nguvu na unaendelea kusimama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha hapo, tutaona watu wenyewe walipata faida na wakajibiwa kwa ajili ya kukaa kwenye kisima, kupumzikia kwenye kisima. Unaona mambo ya macho hii ni hatari. Hiyo sijui kama iko namba zangu, sijui. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Munisamee ndugu yangu. Hiki ni kipindi kitaisha tu.
Tusome kitabu cha Luka. Tusome kitabu cha Luka. Niko naona inanisaidia. Yes. Tusome Kutoka 2:16 mpaka 20. Karibu mchungaji wa Kirundi. Kutoka 2:16 mpaka 20. Kutoka 2:16 22.
Kuvayo 2 umurongo wa 16. Amajambo y'Imana aravuga ngo: Kandi hari umuherezi w'Imidiyani yari afise abakobwa ndwi, baraza baravoma buzuza ingomero ngo bashore umukuku w'intama wa se. Haza abungere barabirukana, ariko Mose ava hasi arabatabara ashora umukuku wabo. Bashitse kwa se Ruweli arababaza ati: Ko muje n'ingoga uyu munsi? Ko muje n'ingoga uyu munsi? Bati: Nuko umuntu w'Umunyegiputa yadutabaye abungere atako atuvomera n'amazi ashora umukuku. 22 bado. Ku murongo wa 20 abaza abo bakobwa ati: None ari hehe? Niki catumye musiga uwo muntu? Nimumuhamagare tumufungurire. Maze Mose ashima kubana n'uwo muntu, nawe arahava amuha umwigeme wiwe Zipora. 22 avyara umuhungu, se amwita Gerushomu, ati: Nabaye inyambukira mu gihugu kitari cacu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mmesikia, sasa rudilia Kiswahili juu kusoma kwangu sio kuzuri, tunaenda na muda. Mmesikia kisi neno la Mungu limesema. Nadhani mumeona faida yenye Musa amepata kwa ajili ya kupumzikia katika kisima. Bwana Yesu asifiwe. Alifika katika hicho kisima akakutana wale mabinti, ni kama vile walikuwa wamevurugwa na wachungaji kwa kuulisha zile kundi zao, ndio Biblia inasema. Lakini katika hicho kisima Musa aliwasaidia, akawasaidia, akaona tu ni kawaida, acha niwasaidie hawa watoto wanawake ili iwe mwepesi kumaliza hiyo kazi wako nafanya. Neno la Mungu linasema kumbe wakati wenyewe walikuwa wanakuja wenyewe, walikuwa wanakawia, wanarudi hata nyumbani muda umepita. Lakini kwa muda huo baba yao akaona wamerudi mapema. Mbona leo ni siku yenyewe iko ya kawaida? Ni kwa nini mmekuja leo? Mmekuja mapema hivi? Watoto wakaanza kumuelezea baba yao jinsi Musa alivyowasaidia. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema baba akawauliza, huyo mwenyewe amewasaidia mmemwacha wapi nyinyi watoto? Asa tumemwacha pale kisimani. Moja kwa moja akatuma kijana wake, chumba cha Musa kikaandaliwa na Musa akapata nafasi ya kuishi. Bwana asifiwe. Na Musa akapewa mwanamke na akapata uzao. Bwana asifiwe. Hizo baraka zimetoka wapi? Kisimani. Ndio maana nataka tukumbushane jioni ya leo, hapa ni kisima chetu. Usidharau kanisa la Mungu. Hapa ndio tunapata kila kitu. Majibu yako yatajibiwa hapa. Shida zako zitaondolewa hapa. Majibu yako yako hapa. Cha msingi uwe hapa kwa malengo. Usije tu. Usije tu. Na siku zetu za sisi kuchota ni siku ya mercredi. Mnakumbuka ibada ya mercredi? Mnakumbuka na ibada ya leo.
Hii ni siku muhimu sana ndani ya kanisa. Jumapili ndio Yesu yuko hapa na baraka ziko pale pale, na hapa ni kisima, lakini Jumapili ni ya watu wote. Bwana asifiwe. Lakini wewe mtu unapenda Mkristo unayependa kupumzikia katika kisima ili upate baraka na majibu, kila ibada inapaswa uwe hapa. Bwana asifiwe. Kisima ni kanisa, na wokovu utaupata kutoka ndani ya roho yako, kwa sababu kwanza roho yako ndo kanisa. Ukishakuja na ile malengo ya kusema mimi nataka nibadilike, hizi shida za zinanisumbua za ugomvi, shida na watu wengine, siko mtu wa kuleta amani. Kuna mambo ya uchonganishi kila siku, siyachonganisha watu, siyalala huko, hautapata majibu, utaendelea kuharibika na kuwa mpagani. Lakini kisima cha kuchotea maji ya uzima, kama vile jinsi mwanamke Msamaria alikutana na Yesu, na Yesu akamwambia mimi ndimi maji ya uzima, nikikupatia maji hautakuwa na kiu tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea kunywa haya maji unakuja kuchota, utakuwa na kiu. Bwana asifiwe. Kisima ni hapa. Uje na lengo la kuzungumza na Yesu shida zako. Uje na malengo ya kutubu mbele ya Yesu ili upate uzima, ubadilishwe. Yule mwanamke Msamaria alikuwa ni kahaba, na lakini hakukuwa na aibu ya kuzungumza na Yesu. Alimwambia mambo yake yote, ijapokuwa Yesu alimtambua kabla, lakini yeye hakujiachia. Alifungua kinywa chake na kumwambia Yesu shida zake na kumwambia maisha anayoishi. Yesu akamwambia, we acha, hata wewe mwenyewe uko na sio mume wako, mambo yako yote nayajua. Sasa leo ni siku yako, inakupasa leo ni siku yako. Mkristo, jioni ya leo hii ni siku yako. Ukikumbuka kile kisima ni kisima cha kile kisima watu walikuwa wanafika pale mpaka malaika kinani mwenye anawaya anapata uzima, anapata kupona. Hicho kisima, ukisikia habari za hicho kisima, ilikuwa ni mpaka mwenye anawahi ndio mwenye anapata uponyaji. Lakini neno la Mungu linasema kulikuwa mama mmoja mwenye alikuwa hajiwezi. Huo muda ukifika anataka kujinyangua, hawezi, wa kumnyangua hana. Wale wenye wako shapu walikuwa wanapata uponyaji. Lakini huyo mama hakukata tamaa, alibaki hapo mpaka akakutanana na Yesu. Yesu akajieleza, niko miaka mingi hapa baba, nakosa msaada, kila mmoja kuna naenda kivyake na napata uponyaji, lakini mimi nashindwa kupata uponyaji kwa sababu sina mtu wa kunitumbukiza ndani ya kisima. Yesu alimwambia, akamwambia, unaamini kama leo umepona? Simama na uende, umepata uponyaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwimbaji mwenzangu, Mkristo mwenzangu, jioni ya leo usikamate mambo ya kanisa kama kawaida. Utaishi hivyo hivyo mpaka kufa kwako, na ufalme wa Mungu hautaona na hautajibiwa, kwa sababu hauna malengo ndani ya kanisa. Katika kikisima Yesu yuko hapa, maji ya uzima yako hapa, majibu yako yote yako ndani ya kanisa, kwa sababu kanisani unaambiwa neno la Mungu. Kanisani kuna nyimbo zinapita zinakusaidia, kuna wengine wokovu unapitia maombi, kuna wengine wokovu unakuja kwa ajili ya nyimbo, lakini wewe unakuja ni kawaida tu, hauna malengo. Mwingine hapo niko na ubiri hapo, lakini niko nawaza kesho nitavaa nguo gani yenyewe kila mtu atashangaa. Hii njoo, yani sijui ile nguo yangu mpaka watu leo. Kuna mwingine anachelewa hata kufanya huduma kanisani kwa sababu aje anavaa, aje nyuma watu washtuke pale sasa anavaa. Wewe huna malengo yoyote na utaishi bila malengo na hautapata kitu chochote. Na ndio maana ile dhambi yenye inakutawala haitaki kutoka ndani yako, kwa sababu uko ndani ya kanisa na hauna Lengo, hauongei na Mungu, na Yesu yuko hapa kukusikiliza. Yeye anakujua mwanzo mpaka mwisho, lakini anataka peke yako ufungue kinywa chako, kama yule mama alivyojieleza kwa Yesu, kama vile jinsi mwanamke Msamaria alijieleza kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama akapata uponyaji, mwanamke Msamaria akapata wokovu. Sasa wewe unakuja ni kukaa tu, uone tu mwenye ataongea mubaya, mwenye ata nani, wewe ni kucheka, wewe ni hauna hata kitu kiko nalogota ndani ya hichi kisima, kwa sababu umefika hapa hauna malengo. Mimi namaliza jioni ya leo. Kama uko kati ya wale watu wanaoishi ndani ya kisima, wanaishi ndani ya kisima bila malengo, wamepumzika kisimani bila malengo, ni muda wako jioni ya leo. Njoo hapa, Yesu yuko hapa, atakusaidia. Fungua kinywa chako tu. Yeye anakujua, lakini anataka ufungue kinywa chako uje hapa ndani ya kisima. Leo kuna wokovu uko hapa kwa ajili yako. Yesu yuko hapa, amepumzika hapa. Ni muda wako sasa wewe toka kwenye huko uje ushote maji ili ukutanane na Yesu hapa, uzungumze na Yesu, aangalie ni nini unachotaka ili akufanyizie. Iko tayari kukufanyizia. Bwana asifiwe. Karibu. Karibu. Ukisikia roho iko nakwambia usisite, njoo, wokovu wako ni leo. Majibu yako yako hapa. Shida zako zote zitatoka leo. Uamini kisi ninavyokuambia. Neno la Mungu halisemi uongo, kwa sababu ni Mungu peke yake anayezungumza ndani ya Biblia. Njoo hapa, watumishi wako hapa, na uzungumze na Yesu yuko hapa, atakupatia maji ya uzima, utapata wokovu. Hata ile roho ngumu yenye iko ndani ya moyo wako itakusaidia hata kwenda huko kumataifa, na wakikuona umebadilika watasema kweli Yesu amefanya kitu.